Haya brother, habari yako bwana?
Salama salama bwana.
Vipi hali ya mambo?
Safi safi kabisa.
Jitambulishe ndugu yangu, unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Ibrahim Joseph, kwa jina maarufu naitwa Jaluo.
Jaluo, uko hapa kwa muda gani?
Niko hapa kwa zaidi ya miaka 10.
Uko hapa kwa zaidi ya miaka 10. Hii pikipiki yako ngapi?
Hii pikipiki yangu ni naweza nikasema ni pikipiki labda ya 15.
Ni mali yako au umepewa mkataba?
Hii ni mali yangu mwenyewe.
Ni mali yako mwenyewe. Hebu tuambie basi, kama dereva wa bodaboda mnakumbana na changamoto za aina gani mkiwa kazini?
Changamoto tunazokutana nazo ni nyingi, lakini zinahitaji uvumilivu na umakini na ujasiri.
Ndio. Kubwa kabisa katika maisha yako ya udereva wa bodaboda, ulikumbana na changamoto gani ambayo unaiona kubwa hautoisahau katika maisha yako?
Changamoto tunazokutana nazo kubwa ni abiria wengine kupolwa na bodaboda wasiokuwa waaminifu na wengine kujiita bodaboda ambao tunakutana nazo hizo changamoto.
Ndio. Ushawahi kupolwa pikipiki?
Pikipiki sijawahi kupolwa, ila nilikosokoswa kupolwa, nikaweza kujitetea na nikaweza kupambana nao.
Ndio. Sawa. Baba ndio nguzo ya familia nyumbani. Labda unaiambia vipi serikali kuhusiana na kazi yenu? Serikali mnaomba, mnatakiwa kuwafanyie nini? Karibu.
Serikali kinachotakiwa kutuangalia sisi ni bodaboda wasafirishaji abiria ambao Mheshimiwa Rais ametuita ni maofisa wasafirishaji.
Ndio. Ndio.
Tunachohitaji sio watufikie katika maeneo ya vituo vyetu vya kazi ili waweze kutupa mikopo, kwa sababu sisi tunafanya kazi kila siku na tuna uwezo wa kulipa kutokana na gharama ambazo wao watakuwa wametuwekea. Mikopo yetu labda milioni 1, labda turegeshe kwa shilingi ngapi. Uwezo huo sio wa kukopa, tunao, ila sasa vigezo vinakuwa ni vingi mno.
Sasa vigezo, usiogope vigezo. Vigezo na masharti lazima zingatiwe ndio upate mikopo. Kwa hiyo unaogopa vigezo.
Vigezo sio kama unaogopa, ila utaratibu unakuta unaweza ukafuatilia pia hivyo na ukakuta usiweze kufanikiwa, sababu inaonekana hela zikuwa zimetolewa na serikali. Lakini kuna baadhi ya viongozi unakuta umekamilisha vigezo, lakini unaona unaambiwa bana vigezo havijakamilika. Kwa hiyo unakuwa na usumbufu mwingi. Kwa hiyo unaona sasa tatizo ni nini? Lakini wakituijia wenyewe kama hapa tujiunde wenyewe, kitumbana mko wangapi? Mwenyekiti wenu ni nani? Sababu tuna mwenyekiti, tuna kamanda, tuna mjumbe, kuna kila kitu tunavyo hapa. Kwa hiyo tunaunda kitu chetu kutokana na mwenyekiti yupo. Anatuweka, tuna nini? Tuna uongozi wetu wa juu wa wilaya. Wapo, wanaweza kutudhamini. Kwa hiyo lakini kupitia na mashauri wao kama wao wana mashauri watakuwa wawepo, lakini waje wafike kuna uongozi wetu wa bodaboda. Inakuwa ni rahisi zaidi sisi kuweza kupata huo mkopo kuliko kutoka hapo unaenda kwa halmashauri ya jiji. Wanaweza kukuambia leta leseni. Sisi na bodaboda leseni za biashara hatuna, tuna leseni za uendeshaji wa chombo. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto kubwa.
Na mmewahi kukaa katika vikao vyenu na vya mwaka vilivyopo kikatiba katika chama chenu, labda mlishawahi kutoa ushauri kama huo kwa viongozi ili wafanyie kazi ya kupeleka message kwa serikalini?
Tushashauriana na viongozi wetu wakubwa wa wilaya na washari wakilisha, lakini bado hatujawahi kuletewa majibu mpaka leo.